Naitwa Juby Msuya na hii ni Longa TV. Leo niko na Davil aliyekuwa mume wa Amber Rutty. Hatujui kama ni kweli wameachana au ni kiki. Nataka kupiga naye story mbili tatu, kwanza kuhusiana na maisha yake walipokutana na Amber Rutty na vitu vingi vingi ambavyo ulikuwa hujui kuhusu Davil, leo utavijua kupitia Longa TV. Mambo vipi Davil?
Fresh sana mzee wangu.
Uko poa?
Andale andale.
Mbona umepoza poza vipi?
Kuna ka upepo fulani hivi ka ubachela kwa hiyo nasoma rada hapa.
Kakisulisuli. Hivi ni kweli wanaume wanaweza wakakaa single wakapitisha wiki kukaa single kweli? Seriously, hebu sema kwanza hapa. Kweli unaweza kupitisha wiki uko single?
Of course kwa upande wangu mimi binafsi, mimi naulinda sana uvulana wangu. Sio mtu wa kurukaruka, yani kwamba kuwa na mwanamke yote. Na ndio maana hata kama nitakuwa na nimebanwa, yani nimebanwa na kuhitaji, huwa natumia sabuni. Kwa mfano kama toka nimetengana na aliyekuwa mke wangu, nimenunua sabuni, naweza nikajisaidia labda mara nne, alafu nikaendelea na mambo yangu mengine. Nikijisikia hamu tena hivyo najisaidia labda mara nne, mara tano, mara ngapi, naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo siwezi kushiriki tendo na mwanamke kama sijatengeneza naye mahusiano.
Hivi ni kweli kwanza unajua mimi nashindwa kuelewa. Hivi ni kweli sabuni huwaga mnavyojui mnafanyaje fanyaje huko, ni kweli zinakupa ladha kama uko na mwanamke au vipi?
Yani ni kama kitu ambacho kinaweza kikapoza at least, kwa sababu si unapatwa na nani, una mshtuko yani ile fresh, yani unajikuta unamaliza haja kama mara nne wewe mwenyewe. Sasa unataka mara ngapi? Kama mara nne, mara ngapi, mara ngapi, yani wewe mwenyewe unapohitaji fresh mpaka unapopata.
Na sabuni gani mnatumia sana na inakuchukua muda gani pale nini sabuni? Huwa mnaiponda ponda? Unajua mimi sielewi, unajua? Sielewi mnaiponda ponda kwanza au hebu kwanza tuelekeze kwanza.
Povu povu sasa.
Kwa hiyo mna povu lile, alafu ndo mambo yanakuwa yente yente.
Bwana unaua. Si unajua povu kuna kautelezi fulani hivi, kwa hiyo hivyo fresh yani.
Na mnatumiaga sabuni ya unga au mnatumiaga sabuni ya kipande kwamba unapaka hivi unaendelea na shughuli yako, au unatumia sabuni ya unga?
Kipande ndo sana kipande.
Sabuni ya kipande. Wanaume. So unaweza ukapitisha hata mwaka, unaweza kweli ukaa mwaka ukawa unatumia tu sabuni?
Kama nakuwa sijampata mwenza naweza nikatumia sabuni kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakidhi pia haja zangu nisipokuwa na mwenza. Na siwezi mimi, ujue mimi ni mtu wa kutunza sana uvulana wangu, na ndio maana hata nilipokuwa na mke wangu nilikuwa mtu ambaye nailinda sana ndoa yangu. Yeah. Kwa hiyo siwezi kudate na mwanamke tu ovyo ovyo, najua anaweza akanichezea tu akaniacha.
Unajua najaribu kuwaza unavyokuwa chooni pale unatumia sabuni. Anyway, mimi nataka kujua ulikutana wapi na Amber Rutty, Davil?
The first time ambayo nilikutana naye Temeke, maeneo ya Temeke kuna supermarket moja hivi nilikutana naye. Kuanzia pale tukatengeneza ukaribu, nikachukua namba zake, tukaanza kuwasiliana. Hatimaye tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano mpaka baadaye tukaja kuoana na maisha mengine yakaendelea hivyo.
Na wakati unamdate Amber Rutty ulikuwa unajua kwamba ana watoto wawili na alishawahi kuolewa nyuma?
Hapana, binafsi hajawahi kuniambia kama ana watoto na sijawahi kumuona na yani, I mean sijawahi kuwaona watoto wake kama nao. Yeah.
Unajua katikati hapa zilitokea matukio mengi mengi, matukio mengi mengi, lakini moja ya tukio ambalo ayayaya hadi watu wanaiba kwenye nyumba, michezo ya Amber Rutty, Amber Rutty. Mlipatwa na matatizo tunajua, na mlipelekwa huko mahabusu, mkapelekwa mahakamani. Ile hali kwenu ilikuwaje kwanza? Situation yako kwanza ilikuwaje? Nataka kujua wewe situation yako ilikuwaje baada ya kukutana na kile kitu.
Ni hilo swala kwa upande wangu limekuwa kama kidonda, kwa sababu kwanza kabisa sikutegemea kama ningepata matatizo makubwa kama hayo, kesi kubwa kama hiyo. Na pia si jambo ambalo mimi lilikuwa linanihusu kwa asilimia yoyote. Kwa hiyo binafsi sikuwahi kuitwa, sikuitwa kituo cha polisi kwenye lile tatizo lililotokea, lakini mimi nilijikuta nimeenda kituoni kumsindikiza aliyekuwa mke wangu. Nimemsindikiza, lakini hatimaye na mimi nikakamatwa, nikawekwa ndani, tukaunganishwa kwenye kesi pamoja na hizo. Kwa hiyo ni jambo fulani ambalo limekuwa kama kidonda kwa upande wetu. Yeah.
Utasemaje ulikuwa usiki wakati pale kwenye video unaonekana wewe? Sasa utasemaje ulikuwa usiki na tunaona kama kwenye video pale ni wewe, vidole vya mikono nini, na kama wewe ndio unaonekana kwamba ulikuwa unachukua ile video, lakini baadaye kuna video nyingine kwa chukua Amber Rutty mwenyewe nini. Utasemaje kwamba haukuwepo kwenye ile video? Na kwa nini mchukue simu? Tunajua kwamba mapenzi faragha, watu huwa mnafanya vitu vingi, lakini kwa nini muwe mnajirekodi kwenye mambo kama hayo?
Ninaposema sio mtu ambaye nilihusika kwa asilimia yote kwenye hizo video ambazo wanazungumzia, nikiwa na maana mimi binafsi sijawahi kukaa kupangilia eti nijirekodi video sijui, au hata aliyekuwa mwenzangu pia eti kwamba tupangilie tujirekodi video sijui tufanye vipi na nini na nini. Sio kitu ambacho tuliwahi kujadili hata au kukifanya tukiwa katika hali yoyote, hatujawahi kufanya hilo jambo, na ndio maana serikali iko kwenye kazi yao kufuatilia kuweza kujua nini kilitokea mpaka na sisi tukaingizwa kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo ni jambo fulani ambalo serikali itabaini ukweli, yeah. Na ndio maana kesi iko mahakamani mpaka leo.
Tunajua kama kesi iko mahakamani, lakini hatujui mpaka sasa hivi inaendelea vipi na mmefikia wapi labda.
Tuko tu hatua za kawaida. Watu ambao walishawahi kwenda mahakamani au wenye kesi wanaelewa kesi huwa zinaendeleaje. Kwa hiyo hivyo hivyo tunaenda kila mwezi, tunaenda tunaripoti, tunasikiliza kesi, lakini bado haijaisha na hatuwezi kujua inaisha lini, wao ndio wanajua inaisha lini na inaishaje hivyo.
Unajua watu wengi baada ya nyinyi kupelekwa kule walitegemea kwamba mkirudi maybe mtabadilika, mtakuwa watu wa tofauti sana, lakini pia ilikuwa tofauti. Yani mlivyorudi ndo kama mmerudi kwa kasi zaidi, na tumeona kwamba mmetoka tu kule hamjakaa sana mkafunga ndoa na Amber Rutty. Sasa tunataka tujue labda hamjisikii vibaya kwamba nyinyi mnapenda kuzungumziwa mitandaoni na bado mna matatizo, lakini matukio bado yanaendelea, labda hamjisikii vibaya au vipi?
Maisha yako hivi, mimi naweza nikaamua niishi maisha yangu mimi kama mimi, lakini mwingine akaona kama kituko. Labda mimi maisha yangu ndo kituko siku zote hivyo hivyo, lakini Mwenyezi Mungu kaniumba niwe kituko hivyo hivyo na maisha yangu mimi mengine yanaendelea. Kwa hiyo mtu anapochukulia huyu kituko, chochote utakachokifanya wewe ataona kituko tu, lakini wewe unaishi maisha yako tu ya kawaida kumbe. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa eti kusema tufanye kituko fulani labda au nini nini hizo. Binafsi sijawahi kufikiria kwanza hizo mambo, na sijawahi kupata muda kama huo kwanza. Nakuwa busy sana na mambo yangu, na focus sana na mambo yangu. Sijawahi kufikiria eti leo kituko gani tutafanya au nini. Hapana.
Hivi umeshawahi kukaa labda ukamwambia Amber Rutty hapa unakosea, labda unajidhalilisha, ulichofanya hichi kibaya, hapa hauendi sawa kiufupi. Umeshawahi kumwambia labda ajidhalilisha mitandaoni, labda ajiweke kwenye, kwa sababu tunajua wanaume wengi sana wanapenda kuona wake zao wakijistiri kidogo, ja hata kama sio sana lakini wakijistiri kidogo. Kwa upande wako hii umeshawahi kumwambia Amber Rutty?
Nilisimama kama mume ambaye namuongoza yeye maisha yake yote, na nilikabidhiwa na wazazi wake kama mume ambaye nitabadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa, na nilijitahidi kuhakikisha anaenda katika mstari ulionyooka, hata kama sikufanikiwa kwa asilimia nyingi. Naweza kusema nilielekea kwenye kuweza kufanikisha hilo, lakini yeye kaona labda si sawa, yani sio maisha ambayo yeye anayataka, maisha ambayo yeye kachagua ni yale ambayo anaishi. Kwa hiyo ni hivyo. Binafsi nilipambania sana na nilikuwa namrekebisha sana. Yeah.
Wewe na Amber Rutty mmeshakaa muda mrefu, mnajuana vizuri kiundani na kiustadi zaidi.
Yeah, kwa hiyo
Mlikuwa sio watu wa kugombana.
yeah, alikuwa sio watu wa kugombana sana, lakini tunagombana tu kwa sababu maalum na inaweza ikapita hata miezi kadhaa tujagombana.
Unafikiri labda kuna mtu labda amemshawishi Amber Rutty au mwenyewe tu ndo akili zake, au labda amepata mtu ambaye ana visenti senti kidogo nini, amemshawishi, amemshika nywele na vitu kama hivyo?
Inawezekana pia, inawezekana kwa sababu binadamu tunaishi kwa target. Labda yeye alikuwa na mimi kwa ajili ya kitu fulani, baada ya kufanikiwa mambo yake akaona ni muda mwafaka wa yeye kuendelea na maisha yake mengine. Yeah.
Gari yenu ni aina gani?
IST.
IST. Kwa hiyo mlichuma wote na Amber Rutty.
Of course nilinunua kwa ajili ya maisha yetu.
Kwa hiyo sasa inakuwaje kwenye masuala labda hiyo gari kwamba mkishamkamata kwamba atalipa na hivyo vingine, kwamba atalipa mtagawana katikati au vipi?
Kwa mara kwanza lengo lilikuwa tugawane kweli, kwa sababu mke na mume mnapochuma mali mnagawana nusu kwa nusu I think, au Kiasi, yani kuna percent za wenyewe kugawana. Lakini kwa kuwa hajaonyesha uaminifu, itanilazimu nichukue mali zote. Yeah. Kwa sababu hakuwa na lengo zuri, hakuwa na lengo zuri. Yeah.
Watu wengi wanajiuliza, unajua kwamba wewe na Amber Rutty ni mtu na mume wake na mliwahi kufunga ndoa, na zimesikika tetesi kwamba wewe na Amber Rutty mmeachana. Ni kweli wewe na Amber Rutty mmeachana na umempa talaka?
Yeah, of course. Na nimempatia talaka moja kwa njia ya simu. Tulikuwa na migongano before kuachana, tumegombana kama wiki moja, lakini mimi nikashindwa kuendelea kuvumilia kwa sababu alikuwa ananidai talaka kila siku, hivyo ikanibidi nimpe talaka yake.
Tunajua kwa Kiislamu, kwa dini ya Kiislamu talaka moja unaweza ukamrudia mke wako, yani ni talaka kama kwenda kujifunza, then unaweza ukamrudia mke wako. Kwa upande wako hii ikoje?
Yeah, kweli dini ya Kiislamu iko inasema hivyo, lakini pia kuna limit. Inapopita miezi 3 na kuendelea, si mke wako tena, anaweza akafanya maisha yake mengine na mimi. Japo sasa hivi pia mimi naweza nikafanya maisha yangu mengine nikiamua, lakini yeye yuko kwenye kizuizi kwa sababu ya hiyo talaka moja, lakini baada ya miezi 3 atakuwa anaweza akaendelea na maisha yake pia.
Na labda mmejifikiria labda kusolve hii issue ikaisha, au hamjafikiria kukaa kama familia mkasolve mpaka mmeamua kupeana talaka?
Mpaka nimefikia hatua ya kumpa talaka kwenye simu, ina maana yeye hakutaka tuyazungumze, hakutaka kabisa tukae chini tuzungumze au nini. Kwa hiyo si jambo ambalo litategemeka kusovika tena, ni imetokea hivyo na ishatokea, yatapita, maisha mengine tu yataendelea, lakini sio kuyamaliza au nini, kwa sababu si mtu ambaye anahitaji hata tuonane. Mpaka akafikia hatua ya kuhama nyumbani, kuhama na kila kitu, kukimbia na vitu vyote, ina maana anahitaji kuishi maisha yake yeye mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ndani kabeba vitu vyote vilivyokuwepo ndani nini kasepa navyo.
Of course, kama ambapo tulikuwa tunaishi, kwa sababu tulivyogombana mimi nilitoka kuepusha mizozo, nikaona nikapumzike home maeneo ya Temeke, nyumbani kwetu kabisa kule, kama siku 4-5, lakini nilivyorudi pale nikakuta kashahamisha kila kitu, kaondoka nacho. Yeah.
Na baada ya hapo labda ukachukua hatua gani?
Binafsi ilinilazimu nikatoe taarifa kituo cha polisi. Wao wameniambia hawezi kunisaidia isipokuwa msaada wao ni kati ya Rabii, ili kusudi nitakapomuona mtuhumiwa wangu popote niwapigie simu waje wamkamate, yeye ndo atasema vitu kavipeleka wapi na nini na nini hizo. Yeah.
We na Amber Rutty mmeshakuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana mpaka umemchora Amber Rutty tattoo, makopa kopa kibao nini nakshi nakshi. Jamani mtazamaji, si mnaona mapenzi mubashara alikuwa Davil na Amber Rutty. Sasa Davil, tattoo itakuwaje? Maybe utaifuta au itaendelea kuishi kwenye mwili wako siku zote?
Yeah, ni jambo ambalo linaumiza sana. Unajua mpaka unaamua kuchukua maamuzi ya kumchora mtu, ina maana unampenda sana, kwa sababu tattoo inauma sana kuchora. Unapochora kitu mwilini mwako unakipenda sana, na of course nilikuwa nampenda, lakini kwa vitu ambavyo amediriki kunifanyia, kiukweli kabisa huwa anatamani hata nikate mkono au sijui nifanye nini. Nilijaribu kuulizia njia ya kuweza kufuta tattoo. Nimeambiwa either nichore kitu juu yake, lakini si kitu ambacho mimi naona kitakuwa poa, kwa sababu ninapochora kitu juu ina maana jina chini lipo tu vile vile. Kwa hiyo siwezi kusahau kirahisi hivyo. Ila kuna mwingine kaniambia naweza nikapasi, nikababua, yani nikachoma ngozi ili kufuta. Nataka nitumie njia hiyo, nadhani hiyo inaweza ikawa imeniridhisha zaidi. Yeah.
Yaani ujitoe ngozi hapa uibandue, yani hapa kubaki wazi au vipi? Yani mpaka mwili unasisimka.
Yeah, nataka nibandue ngozi kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kuweza kufuta kabisa jina lake kuliko kuchorea kitu juu. Nitakuwa bado sijafanya chochote, roho bado itakuwa inaendelea kuniuma tu.
Hivi Nataka niwaulizeni nyinyi wasanii, kwa nini hamchori wazazi wenu labda waliopata uchungu, mnakuja kuwachola wapenzi, baadaye mnapata tabu kama hivi kwenye kuja kufuta? Hamuoni kwamba kama mnajichafua tu mwili wenu? Kwa nini msingechora wazazi wenu? Kwa sababu tunaona mastaa wengi, mtu anataka kumchora mama yake hata shingoni, hata kama umemchora Amber Rutty hapo ungemchora mama yako na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Kweli umeongea kitu cha busara sana, na mi pia niko kwenye prosesi za kumchora mamangu, lakini nilikuwa nataka nifanye kitu special kwanza kwa mama ndio ifuatane na hiyo kumchora. Yeah.
Na hizi za huku ni nini hizi?
Hizi ni tattoo pia.
Huyu nge. Huyu nge huyu. Huyu.
Huyu nge.
Yeah, hizi ni ishara za nini sasa? Au tu
Kuna almasi, kuna nyota na mwezi hapa. Kuna hii hapa nyota pia, nanga na vitu vingine vingi. Ni vitu ambavyo navipenda tu, navipenda. Hivyo nimeona tu niamue, nimeamua kuvichora kwa sababu navipenda. Unaweza kupenda kitu chochote na ukaamua ufanye chochote kwa ajili ya kitu unachokipenda. Hivyo hivi ni vitu tu ninavyovipenda kuviona yani. Kwa hiyo nimeona vikiwa mwilini mwangu nitakuwa naviona kila muda. Yeah.
Watu wanasema Davil anapaka mkorogo na hizi tattoo za huku ameficha, yani ameficha sugu za kwenye mikono. Ukiambiwa kwanza kama mwanaume unajichubua, unapaka mkorogo, unajisikiaje? Na watu wanakuambia kwamba unaficha sugu.
Sugu. Inawezekana nikawa naficha sugu, lakini kama ningeamua kujichubua sasa ya nini nifiche sugu yani wakati na nimeamua kujichubua na sasa naficha sugu ili iweje? Alafu kitu kingine, mtu ambaye anasema mimi najichubua, ukute kanijua ana miaka 2 tu 3, yeye ndo ananitambua, ananijua yani toka anijue ana miaka 3. Hajawahi kuniona mweusi toka anijue yeye, hajawahi kuniona mimi mweusi. Mtu ambaye anatakiwa aseme mimi najichubua au sijichubui ni mtu ambaye ananijua miaka 10, 7, 8 nyuma, ndio atakiwa yeye azungumze sasa huyu anajichubua au huyu hajichubui, kwa sababu mimi nikikwambia sijawahi kuwa mweusi, yani sijazaliwa mweusi. Mtu yoyote, hata mama yangu mzazi anajua hilo, hata watu wangu wa karibu wengi, familia na nini wanajua hilo. Kwa hiyo binafsi sijaamini kwenye kujichubua na siwezi kujichubua. Sijui faida ya kujichubua ni nini, kwa sababu mimi naamini
Kwa hiyo kweli Davil, mbona watu wamekuandama huko Insta? Davil anajichubua. Jamani, hii ngozi ya Davil mwenyewe anasema kwamba hii amezaliwa nayo. Yaani watu ambao
sijawahi kujichubua,
mnaongea mumjui Davil vizuri.
sijawahi kujichubua na sijui, yani sijui umuhimu wa kujichubua ni nini, siwezi kujichubua ya.
Na unatumia mafuta gani labda kujipaka mwilini?
Natumia mafuta ya mgando, kuna mafuta fulani ya mgando yanauzwa shilingi 300. Toka nipo shule nilikuwa nimejizoesha kutumia mafuta yale na nayapenda ndo natumia mafuta hayo. Yeah.
Ila mbona Amber Rutty anasemaga, alishawahi kufanyaga interview akasema mimi na mume wangu tunapaka mkorogo, tunatumia mkorogo mmoja. Hii nataka uizungumzie. Alisema kwenye interview kweli mnapaka rosheni moja, mnapaka mkorogo mmoja, na tunajua kwamba Amber Rutty hii sehemu yoyote akiulizwa Amber Rutty huwa hakatai kwamba anatumia mkorogo. Sasa nataka utuambie kwa sababu Amber Rutty alishathibitisha akasema kwamba bwana, mimi na mume wangu wote tunapaka mkorogo.
Unajua yule mwenzangu kidogo ana matatizo ya kiakili. Yaani yule ni mwathirika wa mitandao. Kwa hiyo muda wote yakimjia yale maradhi huwa anaweza kaongea lolote. Yeah, yule ni mwathirika wa kimitandao. Kwa hiyo hilo tatizo huwa linampeleka sana. Kwa hiyo yeah, unajua ile tatizo huwa mtu haponi. Kwa hiyo hivyo hata mimi katika maisha yetu tulivyokuwa tunaishi muda wote anaweza, lakini nilizoea muda wote anaweza kaongea lolote. Yaani yeye huwa anaangazia sana masuala ya kimitandao zaidi, mambo ya Instagram huko kufanya nini sijui nini na nini hizo. Yeah.
Ila Amber Rutty inatumia mkorogo.
Yeah, inawezekana akawa anatumia mkorogo kwa sababu huwa na
Inawezekana vipi Davil wakati unaishi naye na mwenyewe anasema kwamba anatumia anapaka lotion gani?
yani
Hebu tuende kwenye masuala ya lotion, anapaka lotion gani? Unajua kuna zile krimu ambazo ukipaka kidogo zinakufanya unakuwa hata mwili wote ni mweupe, na kuna sehemu nyingine mtu unakuwa huku mweusi, huku mwekundu, huku wa kijani, mishipa inaonekana. Wanasema kwamba lotion za bei rahisi. Sasa tukajue Amber Rutty anatumia lotion gani, kwa sababu Amber Rutty bwana akikaa juani hivi unaona kabisa anabadilika rangi, anakuwa mwekundu.
binafsi mpaka nimesema inawezekana anatumia ni kwa sababu sina experience sana. Naona anapaka mafuta, anapaka lotion hizo, lotion nini, lakini Sijachunguza kuwa ni nini, yani ni nini, kwa sababu si kitu ambacho nakifuatilia sana. Yeye mwenyewe akioga anapaka. Kwa hiyo sijawahi kumuuliza hichi kinaitwaje, hichi kinaitwaje au nini? Hapana, sijawahi kumuuliza.
Hivi umeshawahi kujuta kuwa na Amber Rutty?
Of course nishawahi kujuta sana. Najuta sana. Yaani najuta sana. Kuna muda yani natamani sijui hata iwe nini sijui. Yani najuta sana. Cha kwanza kaniharibia wanaume wangu. Kaniharibia wanaume wangu, mimi nilijitunza kwa ajili yake, lakini yeye hajaonesha uaminifu. Kanilaghai, yani kanitumia, kaniacha. Alafu nilifanya mambo mengi sana kwa ajili yake, lakini yeye hakuweza kufanya jambo jema kwangu hata moja, hata mara moja. Sijaona jambo jema kwangu alilofanya hata siku moja. Yeah.
Hivi unajua watu wanaweza wakawa wanamlaumu sana Davil, lakini hatujui nyuma ya pazia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Davil, mimi nataka nikuulize swali ambalo Watanzania wengi wapate majibu na wafahamu zaidi. Mimi nataka kujua ile kuingiliana nyuma ya maumbile imekuathiri vipi kuanzia kwenye mfumo wa maisha mpaka kwa jinsi mnavyofanya, yani imekuathiri vipi kuingiliana nyuma kinyume cha maumbile?
Nitatoa jibu lisilo sahihi nikisema hicho kitu kimeniathiri, kwa sababu si kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Binafsi sijawahi kushiriki kinyume na maumbile kumwingilia mwanamke, sijawahi. Yeah.
Davil jamani, Davil jamani, sema ukweli, Mungu anakuona. Huu mwaka ni mpya eh. Uongo tuache 2019 huku tuanze mambo mapya, ukweli. Kwa nini lakini? Hebu waambie Watanzania bwana ukweli. Watu unajua hawawezi kuamini eh. Ukisema kwamba haukuwa wewe kwenye ile video, watu hawakuamini kabisa. Sasa tunataka tujue, na Watanzania wengi wanatamani kujua.
Of course mimi binafsi siongei kwa sababu watu waniamini. Mimi naongea kwa sababu ya Mungu. Mimi ni Muislamu na nathubutu kusema sijawahi kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, na ieleweke hivyo, sijawahi kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Kwa hiyo mtu anapoforce yeye kusema mimi lazima nimemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, sasa labda yeye anataka na yeye nimuingilie kinyume na maumbile au nini, sijajua. Kwa sababu mtu hawezi kumlazimisha eti lazima umuingilie mtu kinyume na maumbile wakati mimi nasema sijawahi kufanya hicho kitendo. Upuuzi.
Yule kakake Amber Rutty alisema kwamba afya zenu sio nzuri na ni waathirika. Hili swala kwenu likoje? Kwamba mnalidhibiti vipi kama sasa hivi kama kweli ni waathirika, Amber Rutty ameshaanza kuanza maisha yake na umeanza kuishi maisha yake, unajikinga vipi?
Binafsi sijajua uathirika wa nini ambao wanazungumzia.
Yaani wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba kakake alizungumza kwamba mmeathirika na mnatumia vidonge. Yeah.
Binafsi sijawahi kuathirika kwa sababu mimi nimejiwekea taratibu ya kupima kila baada ya muda kadhaa, muda fulani, na hata nilivyoachana na mwenza wangu hapa juzi kati nilienda kupima, sijakutwa na virusi vya ukimwi. Na hata yeye kwa kipindi ambacho nilikuwa naye mimi hakuwa na virusi vya ukimwi. Mimi ninachojua yeye kaathirika tu kifikra, yani yeye kaathirika tu kiakili hizo, labda mwathirika wa kimitandao basi. Ila mimi binafsi kuugua shida, niliwahi kuugua TB kipindi cha nyuma, hata nilivyokuwa gerezani niliumwa sana TB kule. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu, lakini kuhusu virusi vya ukimwi hapana.
Lakini yule kakake Amber Rutty si unamfahamu vizuri David? Sasa inakuwaje useme kwamba hajahusika na kaka mtu kathibitisha kabisa kwamba mnatumia dawa?
Sasa kama dada mtu yeye ni mwathirika wa kiakili, unahisi kaka mtu atakuwaje? Yani familia yao kiujumla itakuwaje? Yani yeye hayo matatizo kayapata wapi huyo dada mtu? Ni tatizo la kifamilia.
Kwa pengine wote wameshaathirika kisaikolojia tu.
Ya, hilo tatizo la kifamilia hilo. Yeye atakuwa kayapata wapi hayo matatizo?
Sasa hivi tunajua kuna yule msichana ambaye anaitwa nani Instagram kule. Sasa hivi ndo mtu wako, yani ndo una mahusiano naye. Naye mambo yake ndo kama ya Amber Rutty, yani mambo ya uchi uchi. At least hata Amber Rutty kidogo ana karangi kazuri. Sasa yule dada bwana ni hatari. Sasa tunataka tujue kwa nini unapenda sana kudate na watu ambao yani wanajichetua chetua, watu ambao hawajui kujistiri, yani kama vile wamevaa vinguo vya ndani, wanaonesha makalio, sehemu za siri. Kwako ikoje?
Mdada yupi ambaye unamzungumzia?
Anaitwa nani yule baby nani sijui huko Insta, na kuposti sana nyimbo zako, naziposti sana, na support sana muziki wako.
Atakuwa shabiki.
Sio Shabiki bwana, kuta kabisa mume wangu sijui nini.
Mpaka nakwambia napiga nyeto, ina maana sina mpenzi, bado sijatengeneza mahusiano na mtu yoyote. Kwa hiyo sina mtu. Kama mtu yeye labda anaonyesha hisia kwangu, yeye ananipenda, lakini mimi labda sijampenda yeye. Mashabiki ninao wengi, wapo watu kadhaa ambao wana support muziki wangu na nini, lakini sina mpenzi kwa sasa.
Kwa hiyo huyu ambaye anani huko mtandao anakuzimikia tu, lakini umfahamu bado.
Yawezekana pia kwa sababu hata jina lake bado sijajua. Umesema baby baby nani sijui nini, hata jina lake bado sijalijua, sijajua ni nani kati yao.
Na hivi umeshasoma athari za kupiga nyeto, kutumia sabuni nini? Umesha labda ushasoma, ushagoogle huko, ushajua athari zake. Usije ukawa unatumia kitu kama umesema kwa siku unaweza kutumia sabuni 4. Sasa unafikiria haiwezi kukuletea madhara yoyote, maradhi nini, umeshasoma?
Binafsi sijafuatilia sana hilo, lakini mimi naona ina sana sana inasaidia watu kama sisi ambao hatuna wapenzi, hatuna wenza yani. Kwa hiyo madhara yake sijajua kiukweli na sijachunguza. Lakini ni kitu ambacho mimi binafsi siwezi kukaa labda wiki sijaweza kujikidhi haja zangu, siwezi. Kwa hiyo ili nijikidhi ni lazima nifanyaje? Ni lazima nijisaidie mwenyewe yani, ni lazima ninunue kama hivyo sabuni. Kwa hiyo najipigia zangu fresh, hiyo ni kutunza wanaume wangu yani, kutunza wanaume wangu mpaka nitakapopata mwenza. Kwa hiyo madhara na nini sijachunguza na siwezi kufuatilia kwa sababu najua nikijua madhara naweza nika give up. Yeah.
Ukiingia asubuhi ukiamka au muda wote ukiwa unaingiaga Instagram, ni peji gani ya udaku ambayo unapenda sana kuiangalia, kufuatilia, huwa unaenjoy sana peji ya hiyo peji ya udaku ukifungua na kusoma?
Mi peji za udaku kiukweli sifuatiliagi sana. Naweza kapita hata mwezi kama nakuwa niko busy. Naweza kapita hata mwezi sijaingia kwenye peji ya udaku. Nikiingia Instagram mimi huwa naingia kwa sababu maalum, labda na post kitu changu au napitia DMs kama kuna issue ya maana ya kuweza kuzungumza na mtu naweza nikazungumza naye. Lakini sio kufuatilia labda peji za udaku au nini. Inatokea na mimi kwanza sijafollow wengi wengi. Nimewafollow watu kadhaa, nimemfollow Juma Lokole, nimemfollow Kerema Story, si nani nani na wengine kadhaa tu kama watano wangapi hivi.
Kwa nini umemfollow Juma Lokole kwanza?
Juma Lokole, ujue Juma Lokole ni mtu fulani mwenye tabia fulani za kuchamba chamba. Mimi namuona kama wadada tu mambo yake.
Kwa hiyo unaenjoy akikuchamba.
Yeye ana mambo fulani ya kike kike hivi. Kwa hiyo yeye anapendaga anavyochamba chamba zile, unajua zile. Ya, kwa hiyo mchizi vipi mbona anaenda lesi na maisha au nini? Kwa hiyo namchukulia tu kama mchizi fulani ambaye kapoteza.
Umeshawahi labda kukaa kuwasiliana naye nini story story, labda mwambie wewe kwani umeniposti? Kwa nini? Futa.
Sasa mimi yule hawezi kunisaidia chochote, yule ana homoni za kike. Yule mimi siwezi kuzungumza naye chochote. Yule ana
Kwa hiyo Juma Lokole ana homoni za kike.
Of course, sasa kama anaweza kukaa chini akamchamba mtu akachambana na mtu hivi, si ana homoni za kike? Hamna mwanaume ambaye anaweza akachambana na wadada au akachambana na mtu yote au akamchamba mtu yote. Mwanaume yeye kwenzi akikwambia maneno mawili ausikii kwenzi, hawezi kukuchamba eti ukae uchambane naye, hapana.
Na kwa nini umemfollow Kalima Story?
Karima Story nimemfollow tu. Yaani ni moja kati ya watu ambao pia maarufu kiasi, wana umaarufu wao kwa Instagram. Kwa hiyo basi nijikuta tu namfollow, lakini sio mtu ambaye namfuatilia sana pia.
Yeye huwa akuchambi chambi nini nini, udaku udaku sana kukuweka kuchambi ya kuchambaje.
Binafsi kwa yeye mwanamke akosei, hata kama atakuwa anaandika umbea, anaandika nini, yeye mwanamke akosei, yuko sawa tu. Yaani jinsia yake inataka hivyo pia, ni suna. Yeah.
Davil, cha kumalizia unawaahidi nini mashabiki zako?
Nawapenda sana na nahitaji sana support yao kwa sababu nimekuwa kijana mpya kabisa, maskini mwenye ndoto. Niko na ndoto kubwa sana. Nimeachia ngoma yangu mpya hata hivyo inaitwa Shika, ni audio and video, iko YouTube ukiandika Davil Shika, au unaweza kunifollow Instagram natumia @davil_tz, utakutana na link kwenye bio yako kwenye bio yangu pale, itakupeleka moja kwa moja kwenda kucheck video. Nawapenda sana.
Bana, sisi tunajua kama hii ni kiki ya Davil na Amber Rutty. Tunataka tuone matokeo yake. Tunajua kama ni kiki hawa watu bwana hawa. Sijui kama unaweza kuachana. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Longa TV. Mimi nimevalishwa na Ansi Fashion, napatikana Kimara. Ukishuka tu hapa, ukimuulizia Ansi Fashion umempata. Karibu sana.